Ya pili. Jioni, nyumbani kwao Neema, kijijini. Neema na Sara wameketi ndani huku wanapiga gumzo. Sara amekalia kiti mezani naye Neema anakalia kochi jipya. Wanaonekana kufurahia mandhari ya nyumba yao. Mlio wa ndege na sauti za ng'ombe wanaorudi zizini inasikika.
Sara, japo bado zinachosha, safari za jijini kuwa hazibugudhi tena kama za zamani.
Neema, teknolojia imefanya mambo kuwa mepesi. Kama ni zamani zile, ingechukua siku 3 kupambana na barabara ya vumbi. Na ikinyesha ndio basi. Mpaka barabara ikauke ndio safari iendelee.
Sara, waliosafiri siku hizo hawakuionea safari yao. Haikuwa tu mwendo wa kobe bali pia ilimtinga msafiri na alipofika tayari alikuwa na mavuno. Afadhali ya mtu alimishaye fahali kwenye ardhi iliyokanyagwa na ng'ombe.
Neema, Lemi amerahisisha mambo.
Sara, hata haya magari yenu ya siku hizi yana mbio kweli.
Neema, hayo ni kwa sababu ya lemi. Barabara ikiwa imesakafiwa vizuri basi mwendo wa vyombo nao ulikuwa wa haraka.
Sara, ulimwengu umeendelea sana.
Neema, umeendelea ndio, lakini si huu wetu.
Sara, kwa nani basi ulioendelea?
Neema, tazama mama, sisi tumekuwa pale pale wakati dunia ya watu wengine ikikua. Nchi nyingine zimekuwa na maendeleo ya barabara za misimu yote. Ulimwengu umeendelea, lakini sisi tunausindikiza tu. Tunasubiri uzalishe sisi tutumie. Wanaozalisha wanavuna, lakini sisi hapa tupo pale pale. Kwenye hujuma na kuchumbana, kwenye ugovu na mivutano, kwenye chuki na uhasami wa kitoto, kwenye tembo na gumzo lisiloisha, penye uchivu na kusotana. Haya ndiyo maendeleo yetu. Tunasubiri akili kubwa kuzilisha kwa kuzalisha vya kutumia na ulimwengu mzima. Ni sisi biashara yetu ni maneno ya kuvuta nyuma azma ya kujiendeleza.
Sara, kweli uyasemayo mwanangu, lakini unajua watu wa hapa kwetu walivyo.
Neema, ulimwengu mama, ulimwengu unakwenda sote. Wote wamechukua nafasi zao katika mtandao mzima wa nchi. Nafasi chache zilizosalia watu wanang'ang'ania kuzijaza. Lakini hapa kwetu wanaume hasa ni yule ajuaye gongo lilipo na kujitolea kutumia hela yake yote kulinunua.
Sara, hivyo ndivyo walivyomfanya babako. Wamemvuta na kumweka mikononi mwao. Sasa wanampeleka kama tiara kwenye upepo. Matokeo yake ni haya, utumwa wa pombe.
Neema, ona sasa, tangu tulipoingia majira ya saa 12 bado baba hajatia mguu nyumbani. Hata mifugo hao wameachwa tu.
Sara, yaache hayo, usimwingilie sana baba yako. Mimi nilipoona kuku na mbuzi wamefungiwa mapema na ng'ombe wapo zizini, nilijua baba yako amekwenda kwa wazee wenzake. Ni desturi ya kila mwanamume hapa. Afadhali baba yako anajaribu kusaidia hapa na pale.
Neema anasaidia?
Sara, ghala mnunue na haki yake umpe. Kuna wakati baba yako huingia jikoni akapika. Yeye ndiye ajuaye mikutano ya vyama vyetu itakuwa lini. Ndiye anayehudhuria vikao vyote. Si kwamba hafanyi kitu.
Kimya.
Baba yako hufanya inapobidi au anapojisikia.
Neema, lakini haifai hivyo.
Sara, inafaaje?
Neema, kushirikiana na kusaidiana katika kila hali.
Sara, huo ni uzungu mama. Labda umesahau, hapa kijijini kanuni yake ni tofauti.
Kimya.
Hata akifanya sana haitasaidia. Watu watapata sababu ya kumcheka. Watasema ninamkalia baba yenu.
Neema, si waseme tu.
Sara, halafu mngeolewa wapi? Binti za mama aliyemtilia mumewe mguu wa kausha. Ningefanya hivyo ningezeekea hapa.
Neema, kwa hivyo ulifanya haya yote kwa ajili yetu?
Sara, hata bila nyinyi ningefanya tu.
Kimya.
Utamaduni wetu ungali una nguvu mwanangu. Huwezi kushindana na mwanamume.
Neema, hauwezi. Wanawake wangapi na wajuao habari kuliko wanaume katika kazi zao? Wengi tu.
Sara, fanya werevu na hekima isije ikawa ni mashindano. Wachezaji wa timu moja watashindanaje? Ushindani kati ya wanaume na wanawake masomoni na kazini si hoja. Lakini si nyumbani mwanangu. Mwanamume ni mtoto wa kifuu.
Kimya.
Marehemu nyanyangu alipotupa mafunzo ya unyago alitueleza kila tulilofaa kutenda. Maarifa hayo ndiyo yaliyowafikisha hapo mlipo. Vinginevyo ningefukuzwa na ningeumizwa vibaya nikashindwa kuwainua. Mlipo leo ni matokeo ya stahamala hiyo.
Neema, afadhali usingestahimili.
Sara, leo ningekuwa wapi?
Kimya.
Neema, labda tungeolewa mapema kidogo na.
Sara, naam, nakuwa kama mimi hapa.
Kimya.
Sasa unaona, leo ungekuwa unanilaumu kwa kukosa stahamala, kwa kuyaharibu maisha yako, kwa kukosesha elimu. Ungekuwa unazimezea mate fanaka za wengine, labda na chumvi, labda na tamu.
Kimya.
Japo sikujaliwa watoto wa kiume, nilitaka sana mpate yale ambayo wangepata hao watoto wa kiume. Kwangu mimi huo ndio ushindani, japo nilipungukiwa na mengi niliyoyatamani. Nilitaka nyinyi mwote bawa mpae juu na kuitazama dunia kutoka kule juu kwa niaba yangu. Stahamala yangu haikuniletea hasara mwanangu.
Neema kwa upole.
Neema, ninajua umejitolea maisha yako ili tupate mema, lakini sasa ona matokeo yako, ugonjwa wa moyo.
Sara, si neno mama.
Kimya.
Hakuna kizuri kijacho kwa urahisi. Mazuri hutoka mbali na wakati mwingine yana hadithi za kutisha. Maisha yetu ni mfano wa mbegu iliyopandwa. Mbegu hiyo haina budi kuoza kwanza ndipo ioteshe mche upendezao. Mche huo wa asili ya mbegu iliyooza hatimaye hutoa zao la mbegu nyingi ajabu. Ukitazama vizuri, mbegu ile haifi bali huchukua mkondo mwingine wa maisha. Huchukua umbo jipya lipendezalo hasa ikiwa itakuwa imefukiwa ardhi nzuri. Hapa kijijini japo yapo mawili matatu ya kusimwa, ardhi yake si mbaya. Imewaotesha nyinyi. Sasa rudini msaidie kuzalisha mbegu nyingi nzuri. Nyinyi mmebahatika kuwa mbegu nzuri istahiliyo kupandwa. Japo wapaliliaji ni haba. Shikeni usukani muwe marubani wa kweli ili ndege ipae angani.
Neema, maneno mazito haya mama, unanipa mwelekezo mpya. Sikujua una mengi mazuri kiasi hiki.
Sara, nyinyi mnafikiri sisi ambao hatuna vyeti hatuna akili? Kisomo cha haja ndicho tu hatukujaliwa.
Neema, yako hata si habari za kutosoma, ni hekima hiyo.
Sara, ila hekima si hekima itokapo kwa mwanamke.
Neema, tamaduni zenu hizo.
Sara, wewe una bahati, una huo utamaduni na huo usasa.
Si kama mimi, fanya maarifa ulete huku.
Neema, nitawezaje?
Sara, elimu ninayo.
Neema, wasio na elimu hawawaheshimu wenye elimu, hasa vijijini.
Sara, usije na elimu tu, ipambe kwa hekima.
Neema, kweli.
Kweli.
Neema, itachukua muda sana kabla ya kufikia huko.
Sara, heri kuanza.
Anacheka.
Neema, mbona unacheka basi?
Sara, kwa sababu wewe unafikiri utalianzisha jambo kubwa na jipya kama hilo na lenyewe litengenee mara moja. Mabadiliko yana kazi, huchukua muda na kutaka kujitolea.
Neema, muda nitatoa wapi nilivyobanwa hivi? Hata mwanangu ninamwona mara nyingi akiwa amelala tu.
Sara, anza polepole, anza na baba yenu. Badala ya kumkabili mshawishi, atakuelewa. Akikuelewa atauendeleza ujumbe huo.
Neema, sasa nielewe mama.
Sara, vizuri kama umeelewa.
Kimya.
Sara, saa ngapi vile?
Neema, akitazama saa yake.
Neema, inakaribia saa 2:30.
Sara, ndiyo maana ninajisikia kuchoka. Mara nyingi muda wetu kijijini hapa ni saa 2 jioni. Huwa tumeshafunga milango na kulala.
Neema, mama unahitaji kupumzika. Safari ndefu huchosha hata kama usafiri ni wa starehe.
Sara, kweli mwanangu.
Neema, hata mimi nimechoka.
Sara, kesho pia ni siku.
Neema, mama, itabidi kesho nizungumze na mtu yule aliyekuja kuwaomba kazi.
Sara, nitafurahi sana, ukipatikana atakusaidia.
Wanainuka na kuondoka taratibu, taa zinazimwa.